Kwa jina naitwa Mhandisi Rukia Mpako, ni meneja mwandamizi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa kweli tuna taarifa za kusikitisha sana kwa ajali ambayo ilitokea siku ya Ijumaa jioni, ambapo kama shirika tumepata pigo kubwa sana kwa sababu tumepoteza nguvu kazi kubwa. Tumepata watu 6 ambao wamefariki papo hapo na majeruhi 12. Ni pigo kubwa sana kwetu kwa sababu hiyo ni nguvu kazi ambayo tulikuwa tunaitegemea katika kutoa huduma kwa wananchi hasa wa wilaya ya Mbarali. Kwa hiyo ni masikitiko, ni huzuni kubwa sana kwetu kama shirika na wafanyakazi. Pili, ningependa kutoa pole. Ningependa kutoa salamu zetu za rambirambi na pole kwa familia zote za majeruhi ambao bado wako hospitali wakiendelea kutibiwa. Vile vile kwa familia hizo 6 ambazo tumeweza kupoteza vijana wetu shupavu. Mazingira ya ajali ilitokeaje na nini kilitokea ni swala ambalo tunalishughulikia katika taratibu sahihi na tutatoa taarifa baadaye. Lakini kwa sasa tunajikita zaidi katika hilo ili kuhakikisha kwamba hawa ambao wamepoteza maisha wakiwa kazini katika kutoa huduma kwa wananchi na wateja kwa ujumla, na wale ambao wako hospitali wanapata huduma iliyo sahihi kutoka kwetu. Hivyo bado nasema kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji pamoja na management na uongozi wote wa shirika, kiwemo bodi ya wakurugenzi pamoja na wafanyakazi wote wa TANESCO, tunapenda kutoa salamu zetu za pole kwa familia husika, na tuko nao bega kwa bega katika kipindi hichi kigumu, tukiomba Mwenyezi Mungu akaweze kuzilaza pema mahali pema familia hizi la vijana wetu hao ambao wamepoteza maisha. Lakini vile vile tunaendelea kuwaombea wale ambao wako hospitali ili waweze kupona na kuweza kurejea kazini na kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa na huduma kwa wateja. Kwa sasa tuna majeruhi 10 ambao wako hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Tunatarajia kesho siku ya Jumatatu tutawaaga hawa wapendwa wetu ambao wamepoteza maisha, na salamu za mwisho zitafanyika pale katika kituo cha afya cha Igawilo kuanzia saa 2 asubuhi ndipo shughuli hii itaanza, kwa sababu baada ya kufanya last respect pale tunatarajia kuwasafirisha kwenda maeneo mbalimbali ili waweze kwenda kupumzishwa katika nyumba zao za milele. Tunao wawili ambao tutawasafirisha kwenda mkoa wa Njombe, tunao wawili ambao tunatarajia kuwasafirisha kwenda mkoa wa Tanga. Kuna mmoja ni wa hapa Mbeya na mmoja ni wa Tunduma, na hao wote watasafirishwa au msafara utaanza kesho baada ya kutoa heshima za mwisho pale Igawilo.